Njia ya kukabiliana na wizi wa mifugo, misururu ya mauaji na utovu wa usalama eneo la Kapushen na Kamologon mpakani mwa Pokot Magharibi na kaunti ya Elgeiyo Marakwet, kikosi maalum cha kukabili wizi wa mifugo na uhalifu kimepewa jukumu la kushika doria eneo hilo. Wakiongozwa na Kamishna David Bowen, viongozi hao wamewahakikishia usalama wakazi waliogura makazi yao.
Kapushen, kaunti ya Pokot Magharibi zimekumbwa na wizi wa mifugo na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa wezi wa mifugo wanaodaiwa kutoka jamii jirani ya Elgeiyo Marakwet. Athari za mashambulizi haya zimepelekea baadhi ya wenyeji kulazimika kuondoka kwenye maeneo yao kwa hofu ya usalama wao. Wananchi wamekuwa wakiomba serikali kuingilia kati na kutoa msaada.
Ni mkaaji wa Kapushen. Sasa kenye tunaumia hapa in story ya insecurity, tumeangalia wanasema KDF wamekuja hapa, lakini bado hatujaona sasa ripoti yao ikikuwa kamilifu. Hapa Marakwet wanaingia kwa milima, wanaiba ng'ombe, ila hakuna mwenye anafuata, ila tu wananchi wanaangalia, hawana cha kufanya. So imekuwa changamoto mwingi tangu 2016 up to 2022, 2023.
Katika juhudi za kurejesha usalama kwenye eneo la mpakani mwa kaunti za Pokot Magharibi na Elgeiyo Marakwet, serikali imetuma kikosi maalum cha kuwakabili wahalifu na wezi wa mifugo. Kikosi hicho kinachoshika doria bila muda wa kujulikana kinahakikisha kuwa amani inarejea katika eneo hilo. Naibu wa Kamishna David Bowen alitangaza kuwa
Hakikisha kwamba usalama umeimarishwa na KDF pamoja na formed up units zingine ambazo ziko sehemu hii wataendelea kufanya operations, kufanya patrols na kusustain hizo patrols mpaka siku ile wakora wote watatoroka ama watakuwa wamejisalimisha.
Waziri wa barabara katika kaunti ya Pokot Magharibi Joshua Ruto aliongeza kuwa serikali ya kaunti inafanya kazi kwa ukaribu na itafungua barabara za usalama, kuboresha mawasiliano kati ya wenyeji na kuwasaidia katika kukabiliana na wahalifu. Hatua hizi zinalenga kurejesha amani na usalama katika eneo hilo. Bridget Agola, Look Up TV.
Naam, sasa tufululize hadi kaunti ya Nakuru. Viongozi kutoka kaunti hii ya Nakuru